Huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni asiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Weke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuwaombea wazima na wafu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako wewe ni mavumbi, utarudi mavumbini, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Basi wanafamilia, tutapitia upande mmoja baada ya waheshimiwa mapadre pamoja na katekista, naomba usogee na sister. Tutaomba wanafamilia tupitie upande mmoja na wengine upande wa pili. Naomba
Daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Wanaokufa wanawekewa msalaba, kwa sababu msalaba kwetu ni ushindi. Msalaba kwetu ni alama ya kwamba tunamfuata Bwana wetu Yesu Kristo na kwamba tumemtumainia Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu yote. Na kwa kuwa huyu Domitian Rweshabura katika ubatizo alibatizwa kwa msalaba, hivyo tunamwekea msalaba siku ya leo kwenye kaburi lake, tukionyesha kwamba huyu maisha yake yote alikuwa akimfuata Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitukomboa kwa msalaba. Na kwa kupitia msalaba, baada ya kifo chake alifufuka katika wafu.
Asante wanakwaya.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Wanakwaya, tuendelee na nyimbo. Wakati huo ninaomba shada la Mwashamba Askofu. Endelea wanakwaya, endelea, mimi nitakuwa naendelea huku nasikika. Naomba mke wa marehemu apewe shada na yeye. Watoto kwa pamoja sogeeni na nyie na shada lenu. Dada wa marehemu na yeye asogee na shada lake, wakati watoto wanaweka sambaza pote. Wakati huo na wajukuu wanasogea. Wajukuu, mjomba naomba naye asogee apewe shada. Mjomba naomba naye awasogee karibu kwa haraka haraka. Mashemeji Rweshabura na nyie sogeeni. Mzee.
Shujaa ambaye sote twamtukuza, yeye hutajwa karibu nambari, yeye hutajwa karibu nambari. Baba Kolping, Baba Kolping, Mungu akubariki. Baba kwa wafuasi wake, mema mengi kuwatakia, walikuwa kama wanawe, walikuwa kama wanawe. Baba Kolping, Baba Kolping, Mungu akubariki. Padre Kolping, mtu wa Mungu, uwe nasi watoto wako, tukishikana mikono twaomba, tukishikana mikono twaomba. Baba Kolping, Baba Kolping, Mungu akubariki. Mtakatifu wa Mungu, utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Mwenye heri Padre Adolf Kolping, Kwa jina la Baba,
Utuombee.
Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tuwasindikize wafiwa ndani kwa wimbo huu. Ni